Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mikocheni pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wameshauriwa kuwa wa kwanza kutunza miundombinu ya barabara za pembezoni zinazojengwa kwa sasa katika kata ya Mikocheni, kwa kuwa barabara hizo zimegharimu serikali fedha nyingi na lengo lake ni kuwaletea maendeleo wananchi sambamba na kupunguza msongamano wa magari katika barabara kuu. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa mtendaji wa kata ya Mikocheni Bwana Salumu Mzaganya wakati alipokuwa akiongea na Kurasa kuhusu maendeleo ya ujenzi wa barabara hizo zilizopo katika kata hiyo ya Mikocheni.
Hii barabara itasaidia sana foleni, kupunguza foleni mjini, kwa sababu barabara hii ni barabara ya shortcut ambayo inapita viwandani. Kwanza itaongeza kipato kwa sababu viwanda vyetu vitachangamka, kwa maana ya barabara, magari mingi yataenda kuchukua bidhaa viwandani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata raia wale ambao wanapoteza muda mwingi sana katika foleni ya Mwenge, sasa watapita hii barabara za nyuma, wataokoa sana muda na uzalishaji nafikiri katika nchi yetu utakuwa mzuri.
Maendeleo nafikiri sasa hivi tumebakiza sehemu ambayo ni ndogo kama mita 400 ambayo tunategemea kama mambo yatakuwa vizuri ndani ya wiki 3 mpaka 4 tutakuwa nafikiri tumeshamaliza na lami, itabaki labda ni mitaro ambayo ndio inaendelea.
Kwenye ujenzi huu labda mmepambana na changamoto gani ambazo zimesababisha kuchelewa kumaliza kwa wakati?
Changamoto kubwa ni mvua, maji ni mengi chini, mabomba ndio changamoto kubwa sana. Dawasco Kawe tunashirikiana nao vizuri. Sehemu ambazo tunaweza tukahamisha mabomba tunashirikiana vizuri sana.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Shekilango jijini Dar es Salaam Bwana David Mrisho ametolea ufafanuzi kuhusu wafanyabiashara wa mboga mboga ambao watapanga meza zao katika soko jipya na kusema kwamba hakuna mfanyabiashara atakayetakiwa kutoa fedha ili apate eneo kama inavyodaiwa na baadhi ya watu. Aidha, ameeleza kuwa michoro iliyochorwa kwa ajili ya kuweka meza za wafanyabiashara hao imechorwa kwa kufuata utaratibu na kanuni za uwekaji wa meza na kukanusha michoro hiyo kuwa itazuia uwekaji wa mizigo ya bidhaa za wafanyabiashara hao.
Kama walivyoweza kusema wafanyabiashara kwamba wameweza kupewa maeneo yao. Kwanza nishukuru kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuweza kuwajengea eneo hili. Kwa kweli ilikuwa ni kilio chao kikubwa sana kwa muda mrefu. Kwa swala la barabara, huu mchoro ambao umechorwa haujatokea hapa. Huu mchoro ni kutoka simu 2000 kutoka kwa meneja wa masoko. Yeye ndio aliweza kuchora huu mchoro, wala sio mimi mwenyekiti wa soko. Kwanza naomba walitambue wafanyabiashara. Na katika kuchora huko, kila mtaa umewekewa barabara ya kuingia wateja wanaoingia. Na vile vile ukubwa wa hizi meza uliowekwa ni zile zile meza ambazo walikuwa wanazitumia wao toka mwanzo. Kwa maana hiyo hakuna mfanyabiashara ambaye amenyimwa ukubwa wa eneo lake lile ambalo alikuwa anatumia mwanzo.
Nilikuwa mpangaji, lakini kwenye upangaji wangu tuliambiwa, tulihamishiwa kule kwa muda, tukaambiwa tunatengenezewa soko. Baada ya kutengenezewa soko ndio wameanza kugawa, wanasema wanagawa wenye meza tu. Sisi ambao tulikuwa wapangaji tutaenda wapi? Na mabosi wetu ambao walikuwa wametupangisha sasa hizi wamesema meza zao zinawatosha wenyewe. Sisi ambao hatuna vizimba tutaenda sehemu gani? Bado hawajatupa jibu mpaka dakika hii.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu meya wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam Bwana Omar Kumilamoto amesema wamejipanga kuhakikisha kwamba manispaa hiyo inaendelea kuwa safi na kuwataka wafanyabiashara kuhakikisha maeneo yao hayawi machafu kwa kuwa kila mmoja amepewa maelekezo ya namna ya kutunza taka zake. Akiongea na Kurasa leo, naibu meya huyo amesema katika maeneo kama ya Kariakoo tayari wameshatoa maelekezo ya namna ya suala la usafi wa mazingira linavyotakiwa kufanyika baina ya wafanyabiashara wenyewe na wakandarasi wa kuzoa taka.
Kwa hiyo tunaomba wananchi tusifike huko kwenye kupigishana faini, ni kila mmoja atimize wajibu wake pale ambapo anapoishi, na kama ilivyozingatia kauli ya serikali hivi sasa ni swala la usafi kulipa kipaumbele. Lakini kwa manispaa kuna kata hizi ambazo ziko mjini ndio ambazo zinafanya vizuri sana na hazina malalamiko makubwa kwa wananchi, haizidi haipungui, ni ada tu kwa wenye maduka, ambayo hilo tuliweza tukakaa na wakandarasi na kuweza kulifanyia kazi. Na kama ukiangalia maeneo ya Posta, Kariakoo yako mazuri. Na Kariakoo kutokana na wafanyabiashara pale tumeweza kuongea na wakandarasi, usafi unafanyika usiku. Kwa hiyo mchana unaweza kukuta kuna uchafu chafu mwingi, lakini usiku wale vijana wanaingia wanafanya kazi. Kwa hiyo unakuta ule mji usiku ukitembea mida ya saa 4 saa 5 uko vizuri.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu.
Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.